Isalamu beniekyo mulebi tolebi momango koma.
Afrika tusemezane, tujulize.
Afrika bara langu,
Aloye.
Haunijui Baba Masifa.
mezoea kusoma kwenye vitabu,
Njama zao zitashindwa.
kupata uhuru Afrika kwa kweli tutatokwa jasho.
Mafuriko Uvira, mafuriko Uvira.
Moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa nikitaka kuongea nanyi waimbaji au watu ambao wanafanya mziki wa gospel pamoja na mziki wa aina ya Bongo Flava, hususa watu wa kutoka pale Kambini Nyarugusu. Ukiingia kwenye iTunes au platform hizi ambazo kusambaza mziki, sio tu YouTube, kwa sababu wasanii wengi mmekuwa mkitia nyimbo zenu YouTube, lakini kwenye iTunes, Boomplay kule ni sehemu sahihi ambazo zinaweza zikawasaidia kwa kupata pesa. Lakini ambacho mimi nimefanya utafiti na kugundua na sijui, na ndio maana nimetaka wasanii, jamani munisikilize, sitachukua muda mwingi nikiongea mambo haya, lakini inaweza ikawasaidia. Kuna mtu au kuna kazi nyingi sasa hivi ukiingia iTunes, Boomplay au platform zote, kuna nyimbo zote ambazo zinavuma pale Kambini Nyarugusu utazikuta. Lakini mashaka au mimi ambacho nataka nijue au kuuliza, kwa sababu sisi tunafanya mambo ya entertainment, ndio maana tumekuja na haya kujaribu kuuliza kama kuna wasimamizi wa waimbaji hao au makundi yao, kwa sababu nyimbo zipo iTunes, ziko online, lakini kuna mtu mmoja ukiingia anaitwa anasema yeye ni Sina Tatizo Na Mtu. Huyu ni mmoja kati ya watu ambaye ametia nyimbo za vijana wote wa kambini na zingine za hapa Marekani ambao wapo Marekani, nyimbo zao zipo kwenye nani, yeye ndo amezitia. Na mimi kwa sababu gani sisi Masifa Entertainment tumependa kuongelea hii? Kwa sababu nimeona vijana wengi pale na kuna watu wanajitoa kusapoti vijana au kusapoti wasanii ambao wanaimba mziki, lakini mara nyingi tunasema wana manage wale wa vijana, lakini ukiangalia manager wanatoa, lakini hakuna wanachokiingiza. Na kuna shida watu wanashindwa kujua kuhusu kazi ya mziki. Ukitia mziki wako iTunes kama kazi hizi za waimbaji, wewe ambao umetia kwenye iTunes unakuwa na ile copyright, umepata ile nani ya kusema kwamba una uwezo wa kustaki mtu yoyote mwingine ambaye anaweza katia miziki au kazi hizi. Sasa mimi nataka kujua huyo ambaye anajiita yeye sina makosa, I mean, sina tatizo na mtu, ametia nyimbo za waimbaji wote. Sasa swali ni moja kwa waimbaji ambao kazi zao zimetiliwa kwenye yeye ndo amezitia, kuna chochote ambacho huyu mtu anawapatia? Kwa sababu kazi huku, mimi kuna kazi ambazo na imani watu wanazinunua, na huku ndo sehemu ambazo watu wanapata pesa. Kuna watu huwa wanajidanganya kusema oh, YouTube inalipa. YouTube haina pesa kama hapa kwenye iTunes, kwenye hizi platform zingine, Boomplay, hizi zote hizi za online. Lakini hapa nikiangalia kuna nyimbo zote nitajaribu kuzitia hapa mkiangalia, na huyu mtu sijui ndo huyu ambaye amejitia na picha za watoto kama ndo yeye, lakini sina uhakika. Lakini kwa wale ambao wanamfahamu, mimi niseme tu haya ambayo ameyafanya hapa ni kitu ambacho huwa wanasema maybe ingekuwa kama Afrika, hata huku watu kama management za hawa waimbaji kama wapo, inabidi walifanyizie kazi, na kama kuna uwezekano wa kukamata hatua waweze kukamata hatua, kwa sababu hii ni uzurumati, kwa sababu kutia kazi ya mtu hivi bila ruhusa ya mtu, kwa sababu akisema ana ruhusa, mimi sidhani, kwa sababu makundi ni nyingi sana, kundi ni nyingi ambazo ameziweka. Nimeona kazi ambazo mimi ambaye naongea hapa, ukiona hapa kuna hii kazi ya P-Boy ya nani ya Shemeji. Wakati P-Boy anafanya kazi ya hizi ya wimbo huu, wakati anatoa wimbo huu ni wakati alikuwa under management ya Masifa Entertainment au ya mtu ambaye mimi naongea hapa, lakini mimi siwezi nikasema nikamate hatua kwa sababu sometimes tunaona vijana wenzetu wanafanya kitu ambacho hawajui. Lakini mimi ningeomba Wasanii, sijui kama haya mambo mnayafahamu. Nyimbo zenu zipo iTunes, zipo kwenye platform zote ambazo nyinyi labda amfahamu. Ndio maana nimesema naomba mnisikilize, na huyu mtu ambaye sina tatizo na mtu, tafadhali sisi kama watu wa entertainment, ningeomba TV zingine tuungane kusaidia waimbaji ambao kazi zao zinatumika njia ambayo sio halali. Kuna mtu ambaye anapata pesa kupitia kazi za waimbaji wetu au vijana wetu. So naomba tafadhali, kwa mtu ambaye anamfahamu mtu huyu, inabidi atuambie na atuonyeshe pesa jinsi zinaingia kwenye kupitia iTunes, kupitia Boomplay kwa kazi hizi, kwa sababu mimi niseme mara nyingi huwa tunatia support za kusupport hizi kazi za vijana, kuposti, kufanya nini, lakini kuna wimbo ambao niliweka kwenye Instagram ilipigwa copyright, nikakuja kugundua ni huyu mtu ambaye sina makosa, ndo sio kama yeye ame claim, but ametia huo wimbo ni mpya wa kijana mmoja kutoka pale, nafikiri ni Grand Music. So nikataka nijue ni kwa sababu gani. Je, ni watu wa Grand Music ndo wanatia copyright? Itawezekanaje nyimbo za P-Boy, za nimeona hata hii wimbo wa Ele Pepo ya Igwe kutoka pale Marekani na upo wimbo wa Heri pamoja na James Yanguvu ambao wameimbaga huu wimbo pamoja na nyimbo ni nyingi ambazo yeye ametia, nyimbo za Happy Mulinga. Hii kisheria kwa sisi ambao tumesomea mambo ya media, hii ni mtu, kuna uwezekano mkitaka kumfanya, kuna uwezekano wa kumpeleka hadi kwenye vyombo vya dola, na sisemi hivi kwa sababu ya kusema oh, huyu mtu huwa anafikiria vitu vibaya. No, ni kweli hao vijana wanafanya kazi, kwa nini yeye aweze kupata pesa kupitia vijana wenzake? Lakini inawezekana anafanya kwa kusema kusupport, lakini kama una support fasi ambayo pesa zinaingia, inabidi wewe unawasaidia vijana hawa. Na kama kuna uwezekano wa kusema mimi ndo nawafanya kutia nyimbo zote huku, lakini sisi tunajua kwamba ukitia nyimbo iTunes au hizi platform zingine kuacha YouTube, kuna pesa nyingi huwa zinapatikana kupitia hizo njia. Je, wasanii wanapata? Ndo ningeomba TV musimame, ambao watanisikiliza, tafadhali tusimame kutetea kazi za waimbaji ambao wanaimba kutoka pale Nyarugusu, ambao wanafanya kazi kwa mazingira magumu. So hiyo ni machache, na ningeomba wasanii muweze kusikiliza na muweze kuifanyizia kazi, kutafuta, na ule yote ambaye ana management aweze kuongea na management yao kwa aweze kufuatilia hii jambo, kwa sababu kuna pesa zenu ambazo zinakuliwa na mtu ambaye amumfahamu. Hayo ni machache. Hii ni kazi ambazo hizi ni kazi ambazo mumetutuma sisi watu wa Masifa Entertainment tuweze kuwaletea.
E Mungu, tunasema asante kwa yote.
Isalamu beniekyo mulebile tulebi. Momango komba.
Afrika tusemesane, tujulize.
Afrika bara langu,
Alo yeah.
Haunijui Baba Masifa.
mezoea kusoma kwenye vitabu,
Njama zao zitashindwa.
kupata uhuru Afrika kwa kweli tutatokwa jasho.
Mafuriko Uvira, mafuriko Uvira,